Yanga
Umepigaje?
Yanga umia sasa, umia.
Hapana shaka dakika 45 za kwanza mlikuwa
Sisi ndio Dar es Salaam Young Africans. Mechi kama ulivyoiona tulipanga tucheze mashabiki.
Ndio.
So approach ya mwalimu ndio akaamua apange kina wachezaji wetu wale ambao unakuta mara nyingi wapate nafasi kwenye kipindi cha
Hicho
kipindi cha kwanza kaka, kuchapia ndio njia moja ya kuongeza msamiati wa Kiswahili.
Hicho.
Basi kwa hiyo walivyoanza wale na wenyewe tuone wanafanya nini
Wewe unajua kaka.
Tumewapa lift wanapiga naoni.
katika nini hiki. Alafu hao wenyewe wako Dhohor bin Taaban.
Taban bin Taban.
Dhohor bin Taaban. Hawa Mbeya City. Kwa hiyo wakawa wanajitutumua.
Sema leo wamecheza soka safi sana.
Wamecheza soka safi sana wapi? Yaani ni sisi. Yaani ukiona sisi Yanga umetupigia mpira mwingi, sio kwamba ni uwezo wako. Ishi.
Hivi umeona ile gonga gonga goli la pili lile?
Nakwambiaje, ukiona wewe umecheza mpira mwingi unapocheza na jamani, mtulieni kwanza.
Tulikuwa tumeweka mtego.
Tulieni.
Ajimwage.
Unapoona una mpira mchezo mzuri dhidi ya Young Africans katika mchezo wa aina yoyote, sio kwamba ni uwezo wako, ni sisi Young Africans ndio tunakufanya uonekane vile. Kwa hiyo kama sisi ndio tunafanya vile, password ya ushindi tunakuwa tunaijua sisi.
Hivi
Yes. Password tunakuwa tunaijua sisi, tunafanyaje dakika za mwisho tunatokaje.
Young
Na unapoona umetufunga sio kwamba wewe ndio umetufunga, ni sisi tu ndio unakuta, yani sisi tunajiamulia, kwa sababu kuna sometimes tunakuwa tunatafuta sawabu.
Yaani nyewe mmejiamulia wenyewe. Sema mmeamua sana Mbeya City leo wacheze mpira mzuri.
Si ndio tuliamua vile.
Wao wacheze mpira mzuri.
Baada ya pale, baada ya hapo sasa tukaonyesha nyinyi bado ni watoto.
Yaani wajitahidi.
Mimi hakuna kitu wanachonikela ile ya kifunga ile shangilia yao ile, sijui
Andikeni.
Eti inagonga.
anashangilia. Wananikela ile shangilia yao.
Hiyo hapana.
Mimi simshai kuifanya hiyo.
Sisi.
Hata nyinyi mshai
Hivi si hapana.
Sisi.
kuifanya ndio mlimlipa.
Hiyo sisi hapana.
Ali.
Hivi hapana.
Hiyo hatuitaki.
Mlilipa hiyo.
Sisi.
Hivi sisi
Tuwaambie tunapocheza na Yanga, naomba Yanga iheshimiwe.
Iheshimiwe.
Badilisheni style.
Yaani Mbeya City, I'm telling you sure from my heart. Listen me careful.
Okay.
Yeah.
If you use funga the Yanga, just see namna ya kushangilia.
Ay.
Oyo.
Wow, if you play with the Young Africans and you put the football at the nyavu, when you going at to shangilia, you can angalia style ya heshima.
Not.
Lazima uiheshimu Young Africans. Young Africans imepeperusha bendera ya Tanzania kwenye mataifa huko, alafu unakuja unafunga goli unashangilia.
Lazima uheshimu. Tanzania. Eti
Eti.
Mambo gani?
unatufanyia
Na hii sio kwamba Mbeya City,
Imekuuma sana.
Hivyo hapana.
tunaiambia timu zote za ligi kuu
hizo, sisi tunakataga hizo.
Imekuuma sana.
zinazocheza na Young Africans,
Hizo hatutaki.
Hivyo tumebisha.
unapofunga goli unatakiwa uangalie staili ya heshima.
Ya heshima.
Yanga lazima uiheshimu bwana. You have a discipline.
Ndio wewe na discipline.
Kwa hiyo ile sijapenda.
Eti.
Imekuuma ile imekuuma.
Sio imeniuma, ila sijapenda.
Hujapenda tu lakini haijakuuma.
Lakini yote kwa yote tukawania tulieni.
Vijana tumerekebisha.
Tukasema, hey, where are you Jesus Moloko? Come at the in. Where are you Bernard Morrison? Come at the in. Hey! Sisi hao! And after then to make a change, change of kina Kisinda. Hey, you Kisinda? Yeah, you see them? Come in. And after come at the in the pitch, you see that the mchezo is kubadilika. Mchezo kabadilika.
Umeona?
Unaona Fiston, toba ulimi koma kwanza.
No.
Mwagika baba.
No, brother.
Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Yule ndio man of the match. Hivi man of the match leo nani? Si Bernard Morrison.
Morrison.
Mimi ndo niliyomwona.
Wewe huyo umeangalia.
Kwa hiyo nilikuwa nashangilia tu mwanzo mwisho, hata sijajua amemchagua nani, ila kama amemchagua huyo huyo.
Ana dude kichwani yule.
Yes, safi sana.
Ndio anakuwa huyo huyo.
Kwa sababu unaona hata juhudi aliyoifanya kwenye goli la pili, lile la pili. La pili, la tatu.
La tatu.
Huku wili.
Goli kwanza ile la kusawazisha, unaona kamuuza golikipa kaenda sampaka ulende, mpira kaingia kwenye mnyavu. Haya, tunakuja kwenye lile goli la tatu lile. Dada deki.
Morrison is coming at the mbele hapa kukutana na yule aliyekuwa anakimbia kimbia na mpira ule.
Tunamuona
Morrison hebu sogea kidogo dogo. Sasa yule jamaa sana ngangana na mpira hivi.
Anang'ang'ana.
Morrison yani kiulaya ule. Akachoka kule ikaenda kwa yule huyo Morrison kaondoka. Kasogea tena kule mpaka kwenye goli, kaweka jiposition, inaletwa mali, anaiweka tena nyavuni.
Morrison huyo.
Ubingwa ungekuwa ungekuwa mtihani leo.
Scoreboard 3-3. Sio mtihani kaka. Na hata kabla mimi nilisemaje? Hii leo sisi kwetu ni mtoko tu. Yaani huku kwetu sisi tulikuja kwenye mtoko tu. Tulikuja out. Wewe Mbeya City unaifunga Yanga ili iweje sasa? Upate nini?
Unatafuta nini?
Eh? Mimi nishabeba kombe.
Abaki baki kidogo.
Abaki baki wapi?
Abaki kufanya.
Kwenye ligi.
Ili iweje?
Anatafuta nafasi kwenye ligi.
Alikuwa wapi toka ligi wakati inaanza?
Mechi zote alikuwa wapi?
Kulikuwa na mechi takribani ngapi?
Alikuwa wapi?
Leo hii unakuja kwa Yanga ndio unaanza kujing'ang'ania.
Unaanza kushindana.
Tatizo ni vitimu vingi vinakuwa vinapocheza na Yanga vinajibebisha bebisha ili na vyenyewe vizungumziwe.
Sasa je?
Ah, wametafuta kuzungumzia.
Sasa je?
Ila wamechelewa.
Mbwembwe nyingi basi, kumbe hamna lolote.
Wanajikosha.
Wamechelewa hamna.
Mwisho wa siku sisi ndio wenye mbungi ya Tanzania, sisi ndio wenye mbungi ya Afrika.
Wanachelewa.
Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, sisi umecheza hapa leo na vijana wenye medali ya CAF.
Hujataka ndivyo, hatukulazimishi.
Yaani mchezaji wa huyu Mbeya City anaenda kumkaba mchezaji wa Yanga.
Mwenye medali ya CAF.
Mchezaji wa kimataifa
Sasa yote tisa, yote 10 kaka. Unajikuta sasa ndio unakabana na kajamaa kale kama Kakibwana Shomari. Afu wewe lirefu hilo, limwili mbavu, alafu huna lolote.
Yeah.
Kakibwana Shomari kana medali ya CAF.
ana medali
Wewe alafu wewe.
Kadeni Sinkane kana medali ya CAF.
kane.
Alafu wewe.
Wewe urefu huo, mwili huo, miguvu mingi, alafu huna lolote.
Unawasema sana na wewe.
Ngoja tumalizie na Mtuto.
Kaka.
Mtuto, tuambie namna ambavyo mmejiandaa mechi ijayo kwenda kukabidhiwa ubingwa wenu.
Ndio. Tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi unavyoona. Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wenzetu wa Mbeya, wametupokea vizuri na tunaomba wazidi kututunza kwa sababu sasa hivi sisi tuko hapa mpaka
Ijumaa.
Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba juhudi zao wazidi kuwa na sisi bega kwa bega kwa sababu vichenji chenji namna gani vipi, kwa sababu ndo tunaenda kukabidhiwa kombe letu. Kwa hiyo tunapokabidhiwa la NB hilo hilo la NBC. Kwa hiyo tunapokabidhiwa inabidi kidogo hata tuwe tumeshanenepa, tuwe na nguvu za kulibeba.
Watu wanatafuta nguvu.
Sasa si ndo kwenyewe huku ndo vyakula vyenyewe vilipo vya
Yes.
Bwana, mimi niwashukuru sana, tuendelea
asili.
Tunamaliza tu na muziki
kusalia.
Yes.
na wimbo kidogo. Kwa nini uache? Mwenye wivu wajinyonge, oh,
Mwenye wivu wajinyonge,
na makolo wajinyonge sana,
na makolo wajinyonge.
Mwenye wivu wajinyonge sana,
Mwenye wivu wajinyonge,
na makolo wajinyonge sana,
na makolo wajinyonge.
wanakodoa
Doa kodo, wanakodoa machokodo, wanakodoa kodo, wanakodoa, wanakodoa kodo, wanakodoa, wanakodoa kodo, wanakodoa.
wanakodoa wanakodoa na medali NBC
I love you Yanga.
Mateso sasa wacha tu enjoy.
Sasa basi, wacha tu enjoy.
Sisi hao, I can't believe your eyes.